Mwanamichezo, hapa ni nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na ripoti za Ava TV zinakufikia kuhusiana na namna ambavyo kikosi cha klabu ya Simba kinaondoka nchini alfajiri kuelekea pale Tunisia ambako wana mechi ya ligi ya mabingwa hatua ya makundi dhidi ya Esperance de Tunisi siku ya Jumamosi ya Januari 24. Sasa hapa tuko kwa ajili ya kushuhudia ni kwa namna gani basi nyota hawa lakini pia benchi la ufundi wataweza kuianza safari kuelekea pale nchini Tunisia, na ukizingatia kuna maingizo mapya ya wachezaji katika dirisha hili dogo la usajili ikiwemo urejeo wa nyota wao Clatous Chota Chama ambaye ametambulishwa majira ya saa 4 usiku ya Januari 20. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera ni Wilvin Trends. Hakikisha unafuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na twende sasa tukashuhudie nyota hawa wa Simba ambao watasafiri kutokea Tanzania kuelekea pale Tunisia.
Players have been back for a while now, and some new additions to the team. So preparations have gone really well, and we're looking forward to the game.
Yes, there are some new signing. Clatous Chama we have seen yesterday. According to your squad, do you think he is going to add something there?
Who did you speak about? Yeah, there's a number. There's the Tanja, the goalkeeper from Niger, has joined at Ismail Toure at centre back. The left back Babale has also joined us. So Libasse Gueye from Senegal also joined us. So there's been a couple of new faces, fresh faces, and it's always nice to add new players to the team at this stage of the season. So I'm confident they'll all have a big impact going forward.
Clatous Chota Chama, we have seen the signing yesterday.
Which one?
Clatous Chota Chama, we have seen his signing yesterday.
Oh yes, yes. Very exciting signing for us, and we're happy to have such a quality player on board. So I believe we've strengthened the squad really well in this last week or so, and now it's for us important for us to go and execute.
He's the only player that rejoined from Simba, Clatous Chama. How do you describe him?
Yeah, look, he's obviously a talented footballer. I even watched him yesterday for Singida. So he'll add that sort of playmaking ability that we need right now. Thank you.